Fuatilia. Tulipofika GS basi, lakini ile imetupa changamoto kwenda kujizatiti. Nafikiri safari hii wataiona. Ndio.
Sawa sana.
Shukrani sana mzee wangu bwana.
Asante vijana wangu, asante.
Tunashukuru sana kukutana na baba kofia ya Young Africans.
Naam.
Tuambie jina lako, tuambie ulianza kuipenda lini Yanga, historia yako kwa ufupi kwa faida ya watazamaji ambao wanakutazama pale. Maana nimewaambia wewe ni Mnyarwanda lakini una historia kubwa na Tanzania. Kuna Yanga mpaka ukaipenda Yanga, lakini na hapo hapo pia unatumegea historia yako wewe na Tanzania. Maana umesema ni mama yako Tanzania.
Ulivyosema ni sawa. Mimi naitwa Augustine Muyonde. Asili yangu ni Mnyarwanda. Lakini makuzi yangu ni Tanzania. Mimi nimezaliwa Rwanda mwaka 1954. Halafu tukahamia Tanzania kwa njia ya ukimbizi. Hiyo ni historia kidogo ya Rwanda. Hiyo ilikuwa na rapsha enzi hizo. Vita vya ukabila kwa sababu ya mkoloni alokuwa wakati huo anaitwa ni Mbelgiji. Ikabidi tukimbie nchi hii. Alafu tulivyokimbia tukafika Tanzania, wakatupokea vizuri.
Wewe sehemu gani walikupokea?
Walitupokea sehemu moja inaitwa Ngara, tukakaa makazi ya Muyenzi. Wengine walikimbilia Karagwe na wengine wakaenda sehemu moja inaitwa Mwese. Sasa mimi nimekaa Muyenzi tangu utotoni, nimesomea primary pale, nimeenda secondary school, lakini mimi bahati nzuri nilipenda sana upadrisho, kwa hiyo nilisomea Katoke Seminary.
Ulisomea upadri?
Upadre.
Ulifanikiwa kuwa padri?
Sikufanikiwa kwa sababu wito wangu haukuwa upadre. Baadaye ilivyoonekana wito ukawa kwamba sikubahatika. Kwa hiyo nikaenda Dar es Salaam School of Accountancy nikasomea uhasibu. Nimemaliza chuo mwaka 76 nikaajiriwa mkoani Mwanza.
Mwanza hiyo.
Mwanza mkoani kabisa, mkoani kwa RDD. Basi nimefanya kazi ya uhasibu pale.
Kwa miaka kama mingapi?
Naona nimekaa miaka 18 katika uhasibu pale.
Mwanza hiyo.
Mwanza hiyo.
Do
6 mpaka 94.
Ndiyo.
94.
94, lakini kwanza mwaka 77 tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka mwaka 94 tarehe 1 mwezi wa 7. Kwa hiyo unakuta ni miaka almost 18, si ndio?
18 ya uhasibu nchini Tanzania, Mwanza.
Nchi ya.
Ulirudi lini sasa rasmi Rwanda?
Ngoja nikwambie kwanza maisha yangu na Yanga. Wakati niko Dar es Salaam mwaka 70 na kwanza kabla ya kufika huko chuoni, unakumbuka Yanga kama sikosei mwaka 1967 walikuja wa China kutoka Uchina, walikuja kucheza na Yanga. Mfuate vizuri kwenye historia mtaikuta hiyo.
Historia.
Kwa hiyo Yanga kamfunga Mchina. Kama utaliona gazeti la enzi hizo utakuta Yanga amemfunga Mchina. Hapo ndio mimi nikiwa primary nilivyoingia Yanga sasa.
Mwaka 67.
Ukaanza kuipenda.
Mwaka 67.
Hiyo mechi kwa kirafiki au
Ilikuwa mechi ya kirafiki, wa China wametoka Uchina wamekuja Dar es Salaam kucheza na Yanga. Mimi nilikuwa kitoto kidogo huko vijijini. Unaona enzi hizo ni miaka ya primary hivi. Basi Yanga alivyomfunga Mchina na mimi nikasema hii ndio timu nitashabikia hii.
Ndio.
Kipindi hicho wachezaji wa Yanga walikuwa wachezaji gani?
Akina Maulidi Dilunga alikuwepo, bado nimewasahau wengine.
Ndio.
Dilunga alikuwa anacheza mshambuliaji.
Alikuwa na ndiye alifunga goli enzi hizo. Enzi hizo Dilunga anafunga, Maulidi Dilunga na wachezaji wengine nimeshawasahau.
Kwa mapenzi. Kwa hiyo mapenzi yakaendelea mpaka chuo.
Yakaendelea mpaka nilipofika chuoni Dar masomo shuleni. Lakini Yanga anacheza uwanja wa Taifa. Mimi nilikuwa natoroka tu.
Ah, ulikuwa unatoroka?
Ndio, shule naondoka naenda kuangalia mechi ya Yanga.
Sasa mimi nataka nifahamu, maanake wewe sasa hivi umeishi Tanzania sana na huku Rwanda, maanake tangu 94 yenyewe ulirejea huku Rwanda.
Ndiyo. Ndio.
Timu gani ya kwanza ambayo wewe unaipenda? Yaani maana inawezekana Rwanda ukawa na timu ambayo unaishabikia. Yaani timu yako wewe kati ya Yanga na timu za huko Rwanda, timu gani namba moja?
Timu namba moja bila kwenda mbali ni APR. APR ya Rwanda.
Ndio timu yako namba moja.
Ndio timu yangu namba moja kabisa.
Alafu inafuata Yanga.
Inafuata Yanga na huko Ulaya kwingine huko, lakini huko Ulaya si.
Manake na mtu anapenda APR manake anaiombea mabaya Rayon Sports. Yaani kwa hiyo manake kama mechi ya kesho kutwa wewe Yanga tunajua kinachotokea.
Hilo swala gumu bwana, lakini mimi nitamshabikia Yanga kesho kutwa. Kusema ukweli ndio.
Bongo si Simba na Yanga.
Si unajua upinzani tena?
Si ndio tunachosema?
Nikiwa Dar es Salaam Yanga akicheza na Simba, mimi niko kwa Yanga. Hiyo ni obvious. Hapa APR akicheza na Rayon, mimi ni APR. Kesho kutwa niko na nyie upande wa Yanga. Mimi utaniona huko kwa.
Lakini inaonekana unaifuatilia Yanga. Tunajua hata wachezaji wachache wa Yanga ambao wanacheza sasa hivi.
Sasa wengine nilikuwa nawafahamu wameondoka na akina Aziz Ki, lakini ngoja tuanzie kwa Diarra.
Okay.
Sasa hivi wapo akina Aziz Ki alishaondoka, eh?
Ndio.
Pacome Yupo.
Pacome yupo.
Lakini mpaka niiweke sawa hii. Nani?
Mabeki Baka. Baka unamjua Jobu?
Baka simfahamu, Jobu simfahamu. Endelea na wengine nikumbushie.
Israel Mwenda.
Amna huyo simfahamu.
Yao Yao.
Yao Yao sawa.
Unamfahamu?
Yao.
Max
Mudathiri. Mtu wa Zanzibar huyo.
Max Nzengeli.
Nzengeli sawa.
Unamfahamu?
Nzengeli nafahamu. Alafu huyu nani mwingine au alishaondoka, alishaenda Zambia.
Nani Musonda?
Musonda Kennedy.
Kashaondoka.
Ameenda Israeli. Yupo ligi ya Israeli.
Okay.
Kwa chama lako ukiliangalia wewe huku mabeki huwajui kabisa. Yaani unajua kuanzia namba 2 6 kwenda mbele.
Katikati, winga, mbele. Sawa.
Wanakufurahisha sana. Kwa namna ambavyo wamesajili sasa hivi kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio.
Unaiona wapi msimu huu klabu yako ya Yanga?
Kwa kweli msimu huu mimi naona Yanga kwenye kombe la National League najua Yanga atachukua. Jinsi alivyojipanga. Alafu kwenye mashindano ya kimataifa Afrika, mimi naona Yanga kwa kweli anayo nafasi nzuri ya kuchukua kombe kwa jinsi alivyosajili. Alafu mambo mengine hayo ni madogo kwa Yanga.
Tunafahamu
Ligi kuu ndio nilisema atachukua National League, ndio ligi kuu. Alafu hivi vikombe vingine hivi vya katikati hivi hivyo ni kawaida.
Ndio. Umetaja wachezaji ambao unawafahamu. Vipi kwa upande wa viongozi wa Young Africans? Kuna viongozi wote ambao unawafahamu?
Nimesema Kamwe, Hersi na nani mfadhili huyu nani?
GSM.
GSM. Safi, safi. Namfahamu huyu.
Shukrani.
Na Yanga msimu uliopita waliishia kwenye hatua ya makundi kwenye klabu bingwa.
Ndio.
Ulijisikiaje baada ya Yanga kutolewa na ile timu kutoka Algeria?
Bwana, kila ligi kila mechi iliyokuwa inafanyika pale nilikuwa na